Nitumie fursa hii kuwashukuru watu wa TLS kwa kuandaa jukwaa hili la kujadili swala la usalama wa raia. Anakuwa hayupo kabisa na madhara yake ni makubwa, na baadhi ya watu ambao wanatekwa wanauawa. Kwa hiyo tulijadili jambo hili kwa kina. Mjadala wetu uwe ni namna gani ya kuzuia utekaji, kwa sababu nimeona miongoni mwa mapendekezo hapa ni pamoja na kufikiria kutunga sheria. Nafikiri ili liwe ni jambo la muda mrefu, lakini kwa sasa tufikirie namna gani ya kuzuia utekaji. Jambo la pili, hawa watekaji ni watu ambao wamekamilika, yani ni vikosi, ni watu ambao wana vifaa, wana magari, wana silaha, wana kila kitu, wanafahamika. Kwa lugha nyepesi ni kwamba Tanzania kuna vikosi vinavyoteka watu. Ni lazima tujadili kwa kina juu ya swala hili la vikosi vinavyoteka watu. Nani kaunda vikosi hivi? Vinagharamiwa na nani? Vinatoka wapi? Ili tujue hivi vikosi asili yake na tunavizuiaje hivi vikosi. Jambo la tatu, ndugu zangu, wakati tukijadili swala hili katika mtazamo wa kisheria, hapa nchini kwetu tuna sheria kandamizi. Nakumbuka kuna kipindi Rais Mwinyi aliunda tume ya kupitia kuangalia haki katika mfumo wa sheria wakati tunaingia kwenye vyama vingi, na baadaye ile tume ya Jaji Kisanga ilionyesha kwamba kuna sheria nyingi kandamizi na ikapendekeza zile sheria zifutwe. Lakini zile sheria watawala hawakuzifuta kwa sababu ambazo wanazojua wao wenyewe. Lakini kwamba kumeendelea kutungwa sheria zinazofanana, sheria kandamizi. Miongoni mwa sheria hizo ni pamoja na sheria ya ugaidi, sheria namba 21. Sheria hii mswada wake ulipoletwa mwaka 2002, makundi yote ya haki za binadamu yalipinga sheria hii. Na yalipinga kwa sababu sheria hii ndani yake kuna vifungu vya wazi vinamruhusu askari kuua. Katika sheria ya ugaidi, wakati wa upelelezi askari anaruhusiwa kutumia nguvu. Lugha iliyotumika mle wanasema nguvu inayostahiki. Lakini hiyo nguvu inayostahiki haifafanuliwi ni nguvu hiyo nguvu stahiki ni ipi. Halafu sheria inasema kwamba wakati atakapotumia nguvu stahiki, ikiwa atamjeruhi mtu, hatashtakiwa kwa jinai wala hatashtakiwa kwa kosa la kumjeruhi. Ikiwa atamuua, hatashtakiwa kwa kosa la kumuua. Hii ni sheria ambayo ipo hapa nchini kwetu Tanzania. Wakati tukiwa na sheria kama hizi, huwezi kuzuia hayo yanaendelea. Lakini pia sheria hiyo hiyo inampa haki askari kumkamata mtu bila kuwa na hati ya kukamatia. Huwezi kuwa na sheria kama hiyo ukazuia utekaji. Na ni pale ambapo ilipopitishwa sheria hii ndio tumeanza kuona kuna wimbi kubwa la watu wanaotekwa na kupotea. Kwa sababu askari wanaruhusiwa kwa mujibu wa sheria. Kuna lugha hapa alikuwa ana present hapa jaji, akawa anasema askari anaweza kumfikiria tu mtu kwamba huyu anataka kufanya kosa fulani. Hiyo imezungumzwa kwa mujibu wa sheria hii kwamba anaruhusiwa atakapokuhisi basi achukue hatua. Tena hatua hizo ni nzito, ndio pamoja na hizi za mauaji. Sasa nilikuwa nafikiri kwamba ni muhimu kikao hiki cha leo kikajadili sana masuala haya, na lengo kubwa ni tuangalie namna gani tunaanza kulitafutia njia ya kulitatua tatizo hili. Na namna ya kuanza ni lazima tumtafute mtuhumiwa. Nani mtuhumiwa wa utekaji? Nani mtuhumiwa wa mauaji? Na kama tulivyoelezwa kwamba TLS Ni kiungo baina ya wananchi na hizi organs zote za human rights, tukaalika na media. Wasilishaji wa mada pale walikuwa watatu, nilikuwa ni mimi na brother Asbert Ngurumo pamoja na wakili Peter Madeleka, na tuliwaleta tuliyozungumza hapa yote kwenye ripoti ile ya Shura ya Maimamu. Ni ripoti ambayo imekwenda kwa kina kwa sababu imeeleza, ina maelezo ya dada yetu hapa. Yale maelezo wametekwa lini, zile familia zinaeleza ya serikali ya rais ya Tume ya Haki Jinai watu kupotea, kutekwa na kupotea. Ni serikali imeunda vyombo vingi vya ukamataji wa raia kwa kiwango ambacho hata baadhi ya mamlaka ambazo ziko kikatiba zenye majukumu yao kama jeshi la polisi havifahamu hivyo vyombo. Ripoti inasema hivyo. Lakini inasema kipengele cha pili kwamba kuna mahabusu nyingi ambazo za kuwaweka hawa watu wanaotekwa kwa kiwango ambacho hata jeshi la polisi hawazijui. Kwa hivyo ni rahisi sana sisi kufanya utafiti na tukaweza kujua kwamba kwa kweli huyu ndo mtuhumiwa namba moja katika swala hili la utekaji na mauaji yanaendelea Tanzania. Halafu tuishauri serikali ni hatua gani ambazo zichukuliwe kwa ajili ya usalama wa raia na maisha yetu. Ndugu zangu, huu ulikuwa mchango wangu na mapendekezo yangu yalikuwa ni hayo katika fursa hii ya leo. Asante sana.